Refresh.
Konki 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 Master Dudu Baya amepita kwenye refresh ya Wasafi TV, and it's known Dudu Baya ni moja kati ya malegendary ambaye ameweza pia kupata nafasi ya kusainiwa on Wasafi Festival 2018 itakayoanza tarehe 24 mwezi huu hapa 11 mkoani Mtwara. Na ukiwa kama msanii wa kwanza kuweza kupata nafasi hii, unaweza kuizungumzia vipi? Because we all know it's been a while hatujaona show ya Dudu Baya. Una nini cha kuahidi mashabiki zako?
Yeah, I'm good. It's a good news. It's a good news kwa sababu kwanza nilikuwa nimelala nikapokea simu kutoka kwa meneja wangu. Hata siku ile Diamond alifanya press conference kabla kwenda Marekani, niliamshwa nikaambiwa bwana dogo anaku appreciate. Na leo kama niko Wasafi Festival, mimi ni kwamba nimefly. Nimefly na Wasafi TV, Wasafi FM, tuko bega kwa bega kama makonki, konki, konki master. Kwa hiyo leo nasema hivi, Wasafi TV, Wasafi FM, konki, konki, konki master. Kwa sababu mikoa yote ambayo Wasafi Festival inaenda toka 2005 mimi sijapiga show. Kwa hiyo I know how people loves me. Na najua watu ambao wamenimiss. Kwa hiyo ambacho nitaenda kukifanya utakiona jukwani na watu watashuhudia kupitia Wasafi Festival Mungu ni nani na love ya Mungu aliyoweka ndani yangu kwa mashabiki ni nini.
Lakini juzi kati, baada ya kutoa list zako mbili kuhusu baadhi ya watu wenye kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, taarifa ni kwamba uliitwa kituo cha polisi. Sababu ni zipi za wewe kuitwa polisi, na baada ya kuitwa polisi nini ambacho kiliendelea?
Namshukuru sana mkuu wa kituo Sabe pamoja na maafisa wote. Nimefika pale nimepokelewa vizuri, na baada ya hapo nikaambiwa, wakanisindikiza mpaka kwenye gari langu nikaondoka. Kwa hiyo kilichoendelea pale siwezi kukizungumza. Ya, hiyo ni kazi ya jeshi la polisi. Nilikuwa nakerwa na hivyo vitendo. Mimi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu na mimi naishi kwenye industry ya muziki. Kwa hiyo nayajua maisha ya muziki toka 1999 mpaka hapa tulipo. Na ndio maana hata kuna watu wengine wananiambia, "Wewe taja wanasiasa, taja wacheza mpira." Mimi hata uwanja wa Taifa siujui, sijai kufika. Ushanielewa vizuri? Sina rafiki wote mcheza mpira wa Simba wala wa Yanga. Sina ukaribu, na ndio maana mjawahi kuona nimeposti na mwanasiasa yoyote, sijui rafiki yangu. Sina ukaribu na Zitto Kabwe, sijui Mbowe, sijui Magufuli, sijui Paul Makonda. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo uwaga siwezi kuzungumzia kitu cha mtu ambaye sijui. Kwa hiyo nazungumzia kwenye mziki kwa sababu ni industry ambayo sisi ni malegend na ndio tumeishi. Kwa hiyo all nilichokiongea ni ukweli kwa sababu naujua. Na kinachonikera zaidi, imefikia hatua kwamba mtangazaji mdogo kama wewe Mtigwa anaenda kuomba kazi kwenye media, alafu unakuta kuna watangazaji waliokutangulia, unakuwa nao marafiki kama mdogo wao, baadaye wanakuingiza kwenye hayo mambo. Sio, umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nachukizwa na hicho kitu, lakini imefika time Mungu ndo akaniambia speak out. Lakini issue ya list ya tatu ni kwa sababu tu Mheshimiwa Paul Makonda aliniambia hebu tulia kwanza. Na ninayo, na muda wote tunalipua. Sio, umeshaelewa vizuri? Muda wote nalipua. Unajua hawa watu tunawaitaga ni vinega. Kama ni kiki ningekuwa nimeshatoa ngoma na nina nyimbo kwa T-Touch, kwa Makochari. Ushanielewa vizuri? Ziko tayari. Kama Mange Kimambi huyu alisema kwamba Dudu Baya wakina Dully Sykes wamerudi na comeback na ngoma za watu. Unajua Mange Kimambi huyu, Mange Kimavi anafikiria mimi na dhiki na muziki. Watu wanashindwa kuelewa. Unajua Dudu Baya hana dhiki na muziki. Hii nchi wilaya mpaka mikoa nishapiga show sijui mara 20 mara 50 kila wilaya kila mkoa. Sio, umeelewa vizuri? Ulaya huko nikimwona hata mdogo wangu Diamond anapiga show Stockholm, anapiga Tampere, anapiga Helsinki. Hayo Hizo kumbi zote mimi nishachafua. Hakuna jipya chini ya jua. Lakini ni time ya wadogo zetu kufanya nini? Nikisikia Lavalava yuko Mombasa anapiga show, hizo kumbi zote mimi nishachafua. Nikisikia sio Harmonize yuko Mombasa, hakuna jipya kwangu mimi. Nasema ni watoto wangu wanawakilisha. Umeshaelewa vizuri? Sasa kuna watu kama Mange Kimambi anafikiria eti Dudu ana hamu na muziki. Mimi in short, kupitia Wasafi TV sina ziki na muziki.
Lakini moja kati ya story iliyoibuka hivi karibuni baada ya wewe kutaja list ya baadhi ya watu wenye kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja ni kuhusu ugomvi kati yako wewe na Mr Nice. Hebu leo utueleze nini chanzo cha ugomvi wako na Mr Nice? What really happened?
Mange Kimambi la kwanza alijua ninachokifanya, nimetumwa na RC Makonda. Mimi sina mawasiliano hata na Makonda, hata siye kukutana naye. Hata leo Diamond ndo nimeonana naye toka naiti kwenye muziki. Sio umeelewa vizuri? Sio umeelewa vizuri? Ehe. Hata Diamond pale ofisini leo ndo tumekutana. Kwa hiyo wao walikuwa wanashambulia huyu katumwa, huyu katumwa. Kama nilivyokuambia, mimi sina mawasiliano na mwanasiasa yoyote. All I'm doing, I'm doing for God. Sio umeshaelewa vizuri? Sasa walichokisema wao, huyo Mange Kimambi akatafuta libouncer. Huyu bouncer tunamjua ni chokola tu hapa mjini. Chokola kabisa. Wakamweka kwenye gari la kifahari aonekane na ana hela. Eti bana ning'ang'anie hivi na hivi. Mange Kimambi akajua na mchafuo hicho. Mimi ndio lichafu wezi wewe chafu kuichafu. Baada ya masaa mawili akafuta ile post. Kaibuka tena anasemea mambo ya Mr Nice. Alafu jana nimeona kamweka mwanamke mmoja ambaye huyo mwanamke alishaenda kwenye kipindi akasema nishampiga mpaka mimba ikatoka. Nilikuwa nampiga kila siku. Nilikuwa namlazimisha kinyume cha maumbile. Mimi mdogo wangu sijawahi kupiga mwanamke. Natoka nimekuta msanii, hakuna gazeti kuna Dudu alikuwa Bilikana alikuwa pika demo. Mimi sipiga demo. Ni dharau tu Bilikana pale na vitu kama hivyo, nikambabua akavunjika akateguka kiuno hivyo basi. Lakini hakuna ke. Sasa hawa wanatafuta kitu fulani cha kumchafua Konki Master, hawawezi.
Refresh.